Man yadai, kuna watu wenye kudai ala madhhabi salafi, kwamba wao wako katika njia ya masahaba, njia ya mjumbe Mwenyezi Mungu, lakin yukhalifuhum, lakini automatically alivyo kwamba yeye anakwenda kinyume nao mbele za macho ya watu. Utamwona kwamba huyu hakuna mwenye kumfuata mjumbe Mwenyezi Mungu kuliko huyu, kwa sababu kanzu yake tukiangalia na ndevu zake ziko vizuri kabisa. Yaghlu, lakini utaona anachupa mpaka kabisa. Wayuzidu, na anazidisha baadhi ya mambo ambayo hata kwenye utaratibu wa mjumbe Mwenyezi Mungu hayamo. Wayakhruju an tariqati salafi, na anatoka kabisa ule uhalisia wake, njia waliopita watu ambao walitangulia huko nyuma akiwa wema, anakwenda kinyume nao kabisa, anakhalifu kutokana na vitendo vyake, maneno yake, tabia zake zinakwenda kinyume kabisa, anakuwa anatoka kabisa katika mstari huo. Wa minhum, na kuna miongoni mwao man yadai annahu ala madhhabi salafi, wako ambao wanadai kwa maneno yao kwamba wao wako katika mwenendo sahihi wa wema aliotangulia. Wayatasahalu, lakini anafanya uvivu, wa yadhiu, na anapotea katika mipaka. Wayaktafi bilintisabi, anatosheka na ile kujinasibisha na masalaf kwamba yeye ametosheka na jina basi. Mada hii kuna chombo cha habari kimoja haikuelewa kabisa madhumuni yake ni nini. Ikaandika chombo hicho maneno yafuatayo kwamba salafi wameisha, hakuna masalafi wa aina hii, ni ujinga tu umewaingia vichwani mwao, wanasema bila ya kutenda. Mada hii wakaiandika kama kichwa cha habari katika darsa ambayo tumeitoa wiki iliyopita, ukitoa ya juzi. Maneno haya siyo sahihi, na chombo cha habari chochote ambacho kitakuja kurekodi darasa zetu, naomba kiandike vile subjekti ambavyo itazungumza. Kinyume na hivyo, basi vyombo hivi hatutoviruhusu kabisa kabisa kuja kurekodi darasa zetu hizi. Namuomba Mwenyezi Mungu daima Allah yaj'alani mi'walan lihadmi dinihi, asinifanye kuwa ni nyundo na kamata nyundo kuivunja kabisa dini yake. Hilo jambo kwa hakika najilinda kwa Mwenyezi Mungu na namuomba kabisa asinijaalie kuwa ndo nimekamata mtaimbo wa kuivunja dini yake nikaanguka katika pahala pabaya. Mada hii walivyoiandika kwa hakika ni mada ya uchokozi na kuhisi kwamba mimi niko upande mwingine. Sasa basi, kwanza tunataka tuijue salaf hasa ni nini, maana haya maneno kwa hakika kwa Muislamu anaweza kupikwa fikra mbaya kabisa akalichukia hili kundi bila ya kujua. Amedaka tu mpira, hakujua amepiga nani na una nini, yeye ameuvamia tu, hatimaye mpira unamuua, unampeleka katika pahala ambapo sipo, pahala pabaya, anaangamia mwenyewe. Sasa hichi kitabu kinaitwa Al-Ajwibatu Al-Mufida, jawabu ambazo zinaleta faida kwa ambaye mwenye kukubali mwenendo sahihi wa mjumbe Mwenyezi Mungu, an asilati almanahiji aljadida, kuhusu masala yanaulizwa kuhusiana na njia ambazo mpya zimezuka.
Haya majibu yamejibiwa na Al-Allama Sheikh Fauzan rahimahullahu ta'ala au hafidhahullahu, ambaye ni mmoja katika kiungo wenye kutegemewa pale Maka kwa ajili ya kuelekeza umma. Ni bwana mkubwa huyu. Sasa aliuliza suala moja ambalo ndo lipo katika kiini cha mada ambayo imetangulia. Ma hiya salafia? Salafia ni nini? Kwa sababu tunasikia tu katika midomo ya watu, mtu anajiita yeye ni salafi, yeye sunni, yeye hivi. Sasa hii salafia hasa tuelekeze, ewe mwalimu wetu, salafia ni nini? Wa hal yajibu suluku manhajaha, na je ni wajibu kufata manhaji hiyo, watamassuki biha, na kuweza kushikamana na manhaji hiyo, ukaachilia mbali manhaji nyingine au njia nyingine ukakamatana na hiyo. Je, hilo jambo kwa hakika ni wajibu kwa Muislamu yoyote, mke mume, mkubwa mdogo? Jim, jawabu wakatoa as-salafiyatu, kitu kinachoitwa salafia, hiya ni asairu ala manhaji salafi, ni kwenda au kufuata katika njia au taratibu walokuwa nao waliopita huko nyuma, mina sahabati, kuanzia masahaba wenyewe au mtume mwenyewe, watabiina na matabiin, walquruni almufaddala, na zile karne tatu ambazo zimeboreshwa. Mtume kasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne tatu bora ambazo mtume amezitaja za matabiin, za masahaba, za tabi'i tabi'in fil aqidati, tena kupita katika njia hiyo katika upande wa itikadi, walfahami, na katika upande wa kuifahamu dini ya Mwenyezi Mungu vile ambavyo wao wameifahamu, wasuluk, na kuweza kuifuata. Wayajibu, na inakuwa ni wajibu ala almuslimi, kwa muislamu yoyote awaye, ikiwa anataka salama mbele ya Mola wake, yoyote awaye. Yajibu ala almuslimi, ni wajibu kwa muislamu suluka hadha almanhaj, kufuata njia hii. Kwa nini? Qala taala, Sheikh Fauzani akaweka aya akasema, amesema Mwenyezi Mungu, wasabiquna alawwaluna, na waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirina wal ansari, katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao watakuja kuwafuata muhajirin na ansar, watakaokuja baadaye wakafuata hao kwa wema, lakini radiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia wao na yeye pia vile vile wamemridhia. Ukiwa unataka salama, fabihudahu muqtadi, uongofu wao waliokuwa nao wafuateni hawa. Hii ndiyo njia iliyokuwa sahihi, nyingine yoyote itakuwa siyo kabisa.